Kuna wakati unafika lazima umwambie Mungu, Baba ingilia kati maisha yangu, kwa maana umshike mshike umekuwa ni mkubwa kweli. Na hata tatizo linapokuwa kubwa, lazima uombe karama ya Mungu ya kuliketisha tatizo chini. Kama uweki tatizo chini, huwezi kulishughulikia. Ijulikane kabisa, kama nimegombana na wewe, tunafanya kazi sehemu moja, tukikutana, kama sijaweka kwanza ule ugomvi chini, ni dhahiri hatuwezi kufanya kazi. Kwa hiyo lazima kazi ishe. Unagombana nyumbani na mke wako, unaenda kazini, lazima tatizo la ugomvi nyumbani ulitulize chini ili uweze kufanya kazi, sivyo? Vinginevyo ukimbeba kichwani, ukifika tu bosi anakuita fulani na mama, ushakumbuka kwamba umeitwa nyumbani sababu kuna tatizo umelibeba. Bosi wako ukamuita hivyo, hawezi kukuacha salama kazini. Kwa hiyo ili tatizo uweze kulishughulikia, lazima ulitulize chini kwanza. Njia namba moja ya kufanikiwa, kama unapita lazima uweke tatizo chini ili uweze kushughulika nalo, lakini ukilibeba uweze kushughulika nalo. Hata kuna mtu umegombana naye, majaribu yapo, liketishe tatizo chini ili uweze kuomba au kufunga juu ya hilo tatizo. Mungu anatuambia sasa, maana Mungu humpenda. Mungu anatuambia yeye hutupenda. Yaani kwanza ile ukitoa sadaka ushapendwa na